Sheikh Alhad, simama sasa ushukuru hadhira hii mubashara, tukamzike. Na tutaondoka hapa kama tunavyoondoka na mambo yetu yale. Mwenye kuweza kuleta swala ala nabi afanye, mwenye kuleta tahlili afanye, afanye chochote mpaka tunampeleka katika mji wake. Inshallah khair.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi qahara al-ibada bil maut wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi. Thumma salatu ba'du wa salamu ala sayyidina Muhammadin al-qa'il al-maut tuhfatul mu'min wa ba'd. Mheshimiwa Mufti, kwa niaba ya familia ya mzee wetu Sheikh Adam Ahmad Abdullah, na hizi shukurani ilikuwa zitolewe na mkubwa wetu mjomba Sheikh Talib Ahmad Abdullah, ndiye mwenye jambo lake, lakini akanitaka mimi nitoe kwa niaba ya familia. Ustadh Adam alikuwa ni mjomba wangu, lakini pia ni mkwe wangu. Aliniozesha binti yake, si ndio Masudi? Si unamkumbuka dadako? Ni mkwe wangu. Najifakhiri kwamba mjomba nimeoa nyumbani, ni mwana familia, na ndio maana Sheikh Talib akataka nitoe shukrani kwa niaba ya familia. Tuwashukuru wote, lakini kwanza kabisa tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa salamu ambazo Mheshimiwa Waziri Ulega amezitoa hapa. Lakini pia tumshukuru sana Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye pia alidiriki kuja hata hospitali kuja kumuona Ustadh Adam Ahmed Abdallah pale Muhimbili. Kwa tunawashukuru marais wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kwa ukarimu mkubwa ambao wametuonyesha katika familia. Lakini tunawashukuru madaktari wote waliomuuguza na kumsaidia shekhe wetu kuanzia TMJ Hospital mpaka Muhimbili. Mwenyezi Mungu atawajaza kila la kheri. Lakini kwa namna ya kipekee pia tumshukuru sana baba yetu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, ambaye yeye kwa namna ya kipekee ameshirikiana nasi, amewezesha jambo hili au mazishi haya kufanikiwa kwa kiasi hiki. Lakini kwa namna ya kipekee pia, japokuwa ni mwenyewe Sheikh Walid Al-Hadi, Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, yeye min ahli albayt, ni watu wa nyumbani El-Kasaji kama alivyosema Ulega. Lakini Sheikh Walidi tunamshukuru kwa namna ya kipekee namna alivyosimamia jambo hili. Mungu amjaze kila la kheri. Mzee wa Bastola, Mungu amjaze kila la kheri. Sisi wa Kisiju tunajuana. Amjaze kila la kheri kwa namna alivyosimamia maziko haya na hata kuweza kukamilika. Lakini pia kadhi mkuu mzee wetu Sheikh Mnyasi Mashekhe wajumbe wa baraza la ulama waliopo hapa, na kila mmoja kwa nafasi yake, Mwenyezi Mungu atawalipa. Man lam yashkuri nas lam yashkurillah, asiyeweza kuwashukuru watu basi hawezi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Wa jazakumullahu kulla khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, ratiba iliyobakia tunatangaza ambao wataingia kaburini. Sheikh Talib, tunaomba utangaze wanaoingia kaburini inshallah.
Tusikilizane. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusikilizane kidogo. La kwanza, mashehe huko ndani, hebu tunaomba mnyamaze. La kwanza kwetu sisi Waislamu, kama mnavyojua, hasaliwi maiti bila kutangazwa madeni. Hiyo hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kiongozi wa familia hii, yule ambaye anamdai marhum Sheikh Adam Ahmad Abdullah, basi kichwa cha familia ndio mimi, tuonane. Lakini kama shekhe naye anakudai wewe, bado huna njia mbele ya Mwenyezi Mungu, haki itaonekana, utuone hapo tena ndio itakuwa inafaa kuswaliwa. Kisha nafasi ya pili, natangaza watakaingia kaburini pale, ili tusitafutane, watangulie mbele kabisa. Kwa usia wake yeye mwenyewe Sheikh, kwanza ni watoto wake wa kiume, yuko Ahmad, yuko Masudi, yuko Abubakar na yuko Hussein. Lakini mimi kama baba yao nasema aizidi mmoja. Kwa maana gani?
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.